Karibu tena. Mamia ya waumini wa Kiislamu walihudhuria swala ya Eid katika shule ya msingi ya Ronald Ngala mjini Mombasa. Hii ina maana kuwa Waislamu watafungua baada ya kufunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya hafla hiyo, seneta wa Mombasa Hassan Omar alimshtumu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale kuhusu matamshi yake ya kumkosoa kadhi mkuu kuhusu siku kamili ya Waislamu kusherehekea Eid.
Penda amani, wasaidiane, washirikiane, wapeane pongezi, wapeane zawadi na kadhalika. Watu wasameane kama wamekoseana kidogo. Watu wanaoshindania viti vya kisiasa washindane kwa moyo wa ukunjufu na moyo wa riadha. Anayeshinda ashinde, anayeshindwa akubali pia kushinda, ili tuendelee kuishi, kwa sababu sote ndio tunajenga nchi.
Mwanaharakati wa Jubilee wala mwanaharakati wa NASA. Chief Kadhi yetu ni taasisi ya uongozi wa Kiislamu. Hata kama amekosea, kuna namna za kumkosoa, sio kumrushia maneno ya kikosa heshima, asijui ignore him na nini. Kila mtu katika nchi hii ana nafasi yake. Kuna yule mwenye dini, kiongozi wa dini, kuna yule ambaye ni kiongozi wa siasa, na kuna hata yule ambaye kazi yake ni ya useremala, mwingine kazi yake ni ya uvuvi. Wote wana ujuzi wao. Usiingilie mtu na kazi yake mpaka umuulize sababu zake. Hakuna kazi ya rahisi. Kwa hivyo wewe huwezi ukawa unarusha maneno. Wewe maskini Chief Kadhi hana wanda wala jukwaa la siasa kukujibu. Unararua mtu ambaye hana, ametoa tu hukumu ya kisheria ambayo inaungwa mkono. Yeye Duale ende kwa mwanachuoni yoyote ambaye anajua hukumu za kisheria na za kidini, atakwambia msingi wowote kama yule aliyoswali jana na aliyoswali leo, wote wana msingi wa kisheria na wote wamefuata sheria. Kwa hivyo kama yeye mtazamo wake ni kwamba sisi tuswali wakati mwezi unapoonekana ulimwenguni pahali popote, na yule ambaye atakakuongoja mwezi uonekane pale maeneo yao, wote kihukumu ya sheria wako sawa. Si sawa yeye kuanza kuleta kejeli ambazo hazina haja kabisa.